Mwenyekiti wa mchezo wa volleyball Mombasa, Mudida Waweru, anasema huenda kiwango cha mchezo huo kikaimarika na kukua zaidi baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuahidi kutoa ushirikiano kuinua vipaji vya tasnia ya mchezo huo. Waweru alisema kuwa Mombasa ndio kitovu cha wachezaji wa mchezo wa volleyball, lakini vilabu vyote vinapitia changamoto nyingi si haba.
Tumejaribu vilivyo kama county officials wa volleyball. Hatuja, let me say, we have never stopped playing volleyball. Even with all those numerous challenges, we have endeavored to make sure every month there is a tournament.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Youth, Gender, Sports and Social Services wa serikali ya kaunti ya Mombasa, Hamisi Kurichwa, alisema kuwa tayari kuna kima cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya kuboresha viwango vya mchezo.
Kwamba serikali ya Mombasa ilikuwa ikisaidia sana upande wa mchezo wa mpira football, lakini mwanzo mpya saizi Wizara ya Sport inataka ku embrace and invest in other disciplines, na mimi kama katibu nimeona kwamba volleyball as a game kuna fans wengi sana hapa Mombasa.
Aliongeza kusema kwamba Mombasa ina rasilimali zote za kuweza kufanya mchezo wa volleyball ya ufukweni, lakini huenda ikapewa kipaumbele nyanda za juu mwa nchi kuliko Mombasa.
County government wa support ni beach volleyball. Beach volleyball is a sport that has come up very fast. This country went to the Olympics, beach volleyball. Commonwealth Games, beach volleyball. Hapa Mombasa tuko natural resources. We have the beach right here. So that is a game we can nurture as Mombasa County.
Afisa huyo aliwadokezea wanahabari kuwa serikali ya kaunti ina mipango kabambe ya kuanzisha tournament ambayo itaweka bize vijana kuepusha na visa vya utovu wa nidhamu na maadili katika jamii.
Tuko katika ile hali ya kukutana na washirikadau wote in a round table to discuss how best forward we can go as a team, kwa sababu sisi serikali tuko na jukumu chini ya kikatiba kuhakikisha kwamba tunaboresha michezo.
Haya yalikuwa makala ya Fix Viwanjani, nami Omar Matano.